Lakini alipokufa, faraahu sahibun lahu fil manami, kuna sahibu yake mkubwa usingizini kamuona maiti yule. Na alarwahu junudun mujannada, hizi roho hizi ni katika viumbe vya ajabu, majeshi ya Mwenyezi Mungu yasiyotambulikana hakika yake. Wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho Muhammad, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu tu. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa kitu kwenye ilmu isipokuwa kidogo sana. Alarwahu junudun mujannada ma taarafa minha atalaf, zenye kutambuana zinaungana, hata kama mmoja ataondoka duniani watazungumza siku moja, wataonana, wapeane habari. Hata kama mmoja yuko duniani, mmoja yuko akhira, zitaungana siku moja. Wama tanakara, na zile ambazo haziko pamoja zinakataana kiitikadi, kimatendo, kila kitu, basi utaona ikhtilaf, lazima siku moja zitatengana. Hata kama utaona kuna urafiki namna gani, iko siku zitatengana, kwa sababu haziko pamoja, ndio roho zilivyo. Basi faraahu sahibun lahu fil manami, akamuona rafiki yake mpenzi usingizini. Fasalahu, naye akamuuliza kaifa haluka baada liqai llah, mwenzangu, nini hali yako huko katika ulimwengu wa barzakhi baada ya kukutana na Mwenyezi Mungu, nini hali yako huko? Qala lahu tajir, tajiri mfanya biashara akamjulisha. Qala lahu tajiru almayitu, yule mfanya biashara maiti akazungumza na aliye hai akamwambia, laqad laqitu llaha, mimi nimekutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alayya ghadbanun, na hali ya kuwa yeye juu yangu ameghadhibika mno. Laqitu llaha wa huwa alayya ghadbanun, na hali ya kuwa yeye juu yangu amekasirika. Waqala lahu, akamwambia kaifa, vipi, hebu nielezee. Ilhali wa anta sallaita, wewe umeswali, wasumta, na ukafunga, wazakaita, wahajajita, na umetoa zaka, umehiji, vipi Mwenyezi Mungu akadhibika na mtu kama wewe? Qala lahu tajiru lmayitu, mfanya biashara ambaye ameshakufa anazungumza na rafiki yake, akamjibu akamwambia, inna Allaha ya fulanu, e fulani, e rafiki yangu, e mwenzangu, kwa jina lake anamwambia, inna Allaha saalani, sasa Mwenyezi Mungu ziko hapa, Mola wangu ameniuliza sualan, kaniuliza suali, lam ajid lahu jawaban, mpaka leo sijaipatia jawabu. Kwa hivyo niko kwenye msononeko mkubwa, ninateseka, sijibu nini? Kanipiga suala moja kubwa. Qala li, Mola wangu ameniambia hivi, limadha, kwa nini mfanya biashara wewe, kunta fi dunya, wakati ulipokuwa duniani, idha aradta, ulipokuwa unataka, antazina linnasi bidhaatahum, kuwapimia watu bidhaa zao. Kwa nini ulipokuwa unataka kuwapimia watu bidhaa zao wakati wanatoa pesa zao, limadha lam tamsah kaffata almizani, kwa nini usipanguse sahani ya mezani kwanza, kabla an tadaa fiha albadai'a, kabla hujaanza kutia bidhaa mpya mle. Kwa nini unatia tu mle kwa mle na chembe chembe nyingine zimo mle? Kosa langu ni hilo tu, hilo tu, na suala sijaipatia jawabu bado, sijibu nini. Kwa nini usipanguse sahani ya mezani kabla hujatia bidhaa nyingine kumpimia mwingine? Ulimpimia mtu maharagwe sasa hivi, wakati umeondosha maharagwe, pengine ziko chembe mbili tatu mle zimeingia. Wewe kaja mtu anataka kunde, ukatia tena mle mle. Kwa nini usifute kisahani cha mezani kile kabla antazina, kabla hujaanza kupima albadai'a, bidhaa nyingine? Hili ni suala kanitupia Mola wangu na sijui njibu nini. Undhuru ahwalana alyawma. Sasa ikiwa huyo suala lenyewe ni kupangusa kisahani cha mezani, sasa basi na tutizame hali zetu tulivyo nazo sokoni, wapi na wapi, tunavyouziana, tunavyonyang'anyana, tunavyodhulumiana, mezani zetu zikoje, vipi, zimefungwa na nini chini yake, alimradi mtu anaisukuma vipi mezani.
Tizame hali zetu tulizonazo hizi, halafu tuitake baraka katika nchi, iingie baraka, yani waishi hivi kwa baraka, kwa mapenzi, iwe kheri, salama usalimini hivi. Hicho kitu ondosha tamaa. Madhali yanafanyika haya katika ardhi, haiwezi kuingia baraka katika nchi, haiwezi kunasuka katika matatizo. Wa ahwalana, angalia hali zetu, fi aswaqina, katika soko zetu. Waman yasriku, mwingine anakuiba, kazi yake ndo tangu hiyo, anaamka asubuhi, yeye kazi yake wizi tu, ikiwa kuchomoa mfukoni au ikiwa kunyang'anya watu kwa njia ya ghilba, kuwadanganya, kutia maji na maziwa pamoja, mwingine atia hivi na hivi na hivi, makaa yaliyokuwa makubwa ya kujua pakacha, chekeche chenga ziko chini au majani mengi yako chini, alimradi haya ni mambo kawaida. Na mwingine katia moto kabisa kabisa, matunda kapiga moto kabisa, anajua kwamba hayaliki na anakwenda kuuzia binadamu, na atajisifu kwamba mjini chochote unachokipeleka utauza tu wewe, chochote kile mjini. Yaani anajisifu kabisa kabisa kwamba mjini kuna wajinga, kuna wapumbavu kule, hata kuachilia moto wewe embe changa, ndizi chinjio, vitu kama hivi, wao watakula tu, watakula tu, watanunua tu. Waman yaghush, angalia nani anayeghushu. Walhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na yule kipenzi chao ambaye pengine watamfanyia birthday kila mfunguo sita ukifika, anawaambia yaqul man ghashana falaysa minna, jamani, atakayetufanyia khiana si mwenzetu, si katika sisi, tunamkataa, hatopata uombezi wetu siku ya Kiyama. Yani kila kitu chende sasa safina, muuzie mtu kitu kwa kumwambia hasa, hii mali ya jana, hii mali ya juzi, hii mali iko namna kadha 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 kadha, hapa ilipo imeroa. Akichukua chukua kwa ridhaa yake, pengine atakwambia kwamba la, saikula mimi na mnyama wangu nataka yeye ndo anapenda hii, basi kanunua kwa radhi yake pale, utabarikiwa tu. Lakini ukianza pale mayamini na kumdanganya, kikavu umeweka juu, ile roho umeweka chini. Mtume kapita sokoni siku moja, Mwenyezi Mungu akampa wahi kwenye kifurushi kimoja ambacho kizuri cha ngano. Ilikuja wahi kwamba mtume atie mkono ndani mle. Katia mkono mtume ndani mle, akakuta maji maji chini, akamwambia muuzaji, kwa nini hilo roho seke juu na hii kavu keka chini? Ili mtu akija akaona mwenyewe kwa hiari yake, akamata chukua kitu kilichoroa. Kwa nini ukaweka kilichoroa chini? Unamdanganya mtu. Ndo akasema mtume siku hiyo, man ghashana falaisa minna. Asili yake imekuja katika tukio hilo, atakayetufanyia khiana sisi si katika sisi, tunamkataa, hapati uombezi wetu kwa kiyama. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu Bwana anaghadhibika sana mambo haya. Fayaqulu, anasema katika ghaira yake alionayo, wivu alionayo kwa viumbe vyake kufanyiwa ghina ni khiana, anaona wivu, anaumia, anaghadhibika mno. Ndo sura imekuja, sura nzima kwenye Qur'ani ikaitwa Al-Mutaffifina, sura ya wapunjao. Anasema Mwenyezi Mungu katika mwanzo wa sura hiyo, wailun lilmutaffifina, adhabu kali itawafika wenye kupunja, alladhina, wenye kupunja ambao idha ktalu ala nnasi yastawfuna, wao wanapotaka kupimiwa wakati wananunua wanataka watekelezewe kamil, tena nagomba mtu mkali kabisa, bado bado haijakaa sawa, haijakaa sawa, ongeza kidogo. Yastawfuna, wanataka wakamilishiwe barabara kamil. Lakini wa idha kaluhum, wakati wanapopima wao sasa kuwauzia watu, au wazanuhum yukhsiruna, mezani zao wanazipunguza. Kama ni pishi au kibaba iko ya kununulia mbali special, ina shimo, kaifanyia shimo kitu kiingie kingi, kila ukatia bado tu, lakini yake yeye ya kuuzia kaipiga kwenye tako nyuma, imetoa nundu ndani, kwa hivyo kichwa kingi kingi, mfuto. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna ala yadhunnu, watu hawa hawafikiri hata kidogo, annahum mabuuthuna, kwamba wao watafufuliwa siku moja, liyaumin adhimin, kwenye siku kubwa sana hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku watakaosimama watu wote kwa Mola wa kwa Mola wa viumbe vyote. Raa sahabiyu ljalilu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mbali na hilo, siku moja Abu Huraira sahaba wa Mtume alimuona rajulan, mtu mmoja, yaghushu labana, anachanganya maziwa. Yeye muuzaji wa maziwa, kamkuta red handed, yaghushu labana, Anayachanganya maziwa bilmai, kwa maji. Faqala lahu Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia, ya hadha, wewe unafanya hivyo, wewe unakwenda kuatia maji maziwa? Wewe kama unaona kuna tabu siku hizi, wanyama hawana majani ya kula, kiangazi, pandisha bei, lakini mtu ajue kama ninachukua maziwa mazuri. Weka bei juu, si kitu. Waambie watu, jamani, siku hizi kuna ukame kadha kadha kadha, imekuwa tabu, ng'ombe hatoi maziwa kwa tabu, kwa hivyo kidogo bei itapanda juu zaidi. Lakini mtu ajue kwamba anachukua krimu nzuri mno ya maziwa kwa mahitaji yake alionayo. Kaambiwa daktari apate maziwa kwa muda siku kadhaa, ndio itakuwa salama maisha yake. Sasa kumbe anadanganyika maskini, yeye anaona ananunua maziwa, kumbe ananunua maji. Ya hadha, wewe, madha taqulu lirabbika, utakwenda kumwambia nini Mola wako? Abu Huraira anamwambia huyo mtu, madha taqulu lirabbika, utakwenda kumwambia nini Mola wako wewe? Idha qala laka, siku atakayokwambia wewe, khalis labana min almai wa khalis almaa min allabani. Haya, sasa hivi nitenganishie yale maji yote uliotia kwenye maziwa niwekee mbali, na maziwa yaepue yaeke mbali. Utamwambia nini siku hiyo Mwenyezi Mungu? Utaweza? Madha asaka an taqul, siku hiyo utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Anakwambia leo nitolee maji yote uliowauzia watu kwenye maziwa niwekee mbali, na maziwa niwekee mbali. Utaweza kupambanua wewe? Idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza tulisema itapokuwa almaghnamu duwalan, yani watawala wataponyang'anya mali za watu kwa nguvu. Wazakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kwa watu wanaiogopa hawaitoi. Walamanatu maghnama, na amana ikawa ni kama mali ya ngawira. Kapewa mtu amana, lakini kaona kivuno, mali ya ngawira, kapewa kitu cha bure, anamrusha mtu. Lifuatalo lingine la nne, wa akrama rajulu sadiqahu. Anasema swali limekuja, lakini anasema liko nje ya mada. Kama nje ya mada nistahimilie kidogo, tajibu wakati mwingine inshallah. Kama liko ndani ya mada inshallah, lakini subiri kidogo, labda baada ya darasa nitalijibu. Lifuatalo baada ya hapo, wa akrama rajulu sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake, akamheshimu rafiki yake, akamtunza na kumuenzi rafiki yake, lakini waaqa abahu au ummahu, akamuasi baba yake au mama yake. Rafiki yake akawa kibindoni, anamhifadhi, anamwenzi, lakini baba yake hana maana, mama yake hana maana. Yatapotokezea haya katika ardhi, basi hakuna salama. Ondoa matumaini, Mwenyezi Mungu ataipiga ardhi lazima, na atawachanganya wema na wabaya wote. Madhali kuna watu katika ardhi marafiki zao bora zaidi kuliko wazee wao, basi hakuna salama. Likitokezea hilo, basi alaisa tilka ahwaluna, je, watakataa binadamu kwamba hiyo sio hali yetu sisi? Alaisa tilka ahwaluna baada zawaji, hii sio hali yetu sisi baada ya kufunga ndoa. Alaisa alkathiru minna yattajihu ila zawjatihi, si ndio inavyokuwa wengi wetu wanaelekea zaidi kwa mkewe au kwa mumewe mtu. Wayansa abahu wa ummahu, na akamsahau babake na mama yake. Hivi ndivyo inavyokuwa, anakuwa mtu baada ya kufunga ndoa tu baba yake na mama yake kwa wahasimu wakubwa, na anaweza kuwakubalia wachawi kwamba baba yake na mama yake ndo wabaya wasiompenda. Sasa ati alomchukulia mimba miezi 9, akamwengesha engesha, akampeleka skuli, akampeleka chuoni, akamfanyia kile la kumfanyia, ati sasa akageuka kuwa ni mchawi wake, hampendi, hata kumtoa kikoa. Sasa hivi sasa amekuwa mpenzi wake sasa hivi ni mkewe zaidi au mumewe zaidi, na wazee wake sasa amekuwa ni wabaya wake. Sasa insha Allah tutakuja kuimaliza maudhui hii katika darasa ya kesho, kabla ya kuanza kuingia baadaye na darasa kuhusiana na mambo ya hija, Inshallah kesho tutamaliza yaliyobaki. Ni mambo manane kwa hakika, imebakia nusu hatukayamaliza. Anasema muulizaji, mtu ambaye haswali inafaa kuitikia salamu yake au kumtolea wewe? Kwa hakika madhali ni Muislamu itafaa, ila ukiweka mikakati pamoja na kumwambia kwamba mimi sitosema na wewe, mimi sitoitikia salamu yako na sikutolei mpaka nikuone unaswali. Hii ala sabili taadibi, katika njia ya kumtia adabu, hiyo barabara. Lakini bila ya kumfahamisha, madhali ni Muislamu, ana haki ya kupata salamu yako na una haki ya kukutolea uitikie. Hii ni haki Mtume kaiweka haki almuslim ala almuslimi, haki ya Muislamu juu ya Muislamu. Mambo sita kwa yataja kwa mguu yote, hakumuingua yule hivi yule hivi, la. Kwa hakika kama utakumtia adabu, lakini sasa sio katika kuswali tu, hata katika jambo ovu analolifanya unamwambia kwamba mimi kwa hakika siwezi kusema na wewe mpaka uache bidaa hii. Sio swala tu, mpaka uache bidaa hii, au mpaka uache zinaa hii, mpaka uache ulevi, na mpaka uache riba, na mpaka uache kadha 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 kadha, mpaka uache kushirikisha namna kadha kadha. Hii unamwambia kwamba mimi kwa hakika ninahasimiana na wewe. Ndivyo maswahaba walivyokuwa wanawafanyia wenzi wao pindipo inapotokezea hivyo. Lakini kwa upande wa kuitikia salamu unaweza, na kumtolea salamu unaweza, pengine huko kutamfanya avutike, aone mazuri ya Waislamu. Si kufukuzwa huyu, atakasogezwe karibu na Waislamu. Huyu hatengwi, anawekwa karibu zaidi na Waislamu apate kuswali na yeye vile vile. Si kukaribiwa, ni kusogezwa karibu. Salamu yake akitoa aitikiwe vizuri, na yeye atolewe, atakiwe amani ya Mwenyezi Mungu. Lakini aambiwe wakati anapoonekana kwamba kaambiwa mara nyingi kuswali anafanya ukaidi, aambiwe sasa tunakutenga, sasa hatukusemeshi. Hilo jambo hata kwenye Qur'ani utalikuta watu wamegomewa. Kugomea ipo, kina Ka'b ibn Malik na Murara ibn Rabi'i na Hilal ibn Umayya wamegomewa kabisa kwa muda maalum, hawasemeshwi kabisa kwa sababu ya kosa alilofanya. Na hili la kutokuswali ni kosa kubwa. Anaweza mtu akagomewa kabisa kwa kutokuswali, watu wakamnunia mtaani, wasimsemeshe vizuri kabisa, hata akitoa salamu hawaitikii. Wanamwambia kwamba kosa lako ni moja tu, twataka tukuone unaswali basi, mpaka aone unyonge aanze kuswali na yeye. Lakini bila kumjulisha itakuwa ni unyonge, itakuwa ni kumdhulumu. Pengine hajui uzito ulipo, anajua ni jambo la kawaida tu, sasa aambiwe uzito ni huo kwa hakika. Na kutokuswali ni kosa kubwa sana, kunaondosha baraka katika umma, kunaondosha baraka katika nchi. Sheti aambiwe tunakugomea kwa sababu ya kutokuswali, alijua hilo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min 'adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد جميع الناس أجمعين. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kuendelea na mambo manane aliyoyataja mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, mambo manane ambayo yakipatikana katika umma wake, wanasema na Mtume, halla bihimul bala, imehalalika kwa umati wangu misukosuko na shida na tabu. Kwa ufupi, waondoe matumaini umati wangu duniani kama watapata salama wakiwa nayo mambo manane. Katika kumalizia Baadhi ambayo tuliyabakisha katika darasa lilomalizika, ili baadaye tuzianze durusi maalum za mambo ya hija, na tutakuwa tukitumia kitabu cha Fiqh Sunna katika darasa za hija. Kwa hivyo wale wenye navyo vitabu vya Fiqh Sunna tutatumia hapa, na ilikuwa msikiti wa Raha Leo nikaendelee na darasa nyingine kule, lakini wamenikabili mahujaji wanawake wakaniomba kwa muda huu niwache darasa nyingine nizungumzie hizo tu za hija, hata Raha Leo vile vile. Kwa hivyo insha Allah katika darasa za siku mbili msikiti wa Raha Leo, yani Jumamosi na Jumatatu, pia katika kipindi hichi tutakuwa na darsa kuhusu mambo ya hija tu mpaka mahujaji watakapoondoka. Wameniomba mahujaji wa kike niwasaidie hivyo. Kwa hivyo kule Raha Leo tutaanza mwanzo kabisa katika mlango wa hija kwenye kitabu Fiqh Sunna, lakini hapa tutaendelea pale ambapo tulipofika, na tutaanza katika maeneo ya haram ya miji miwili, Makka na Madina, maeneo ya haram. Lakini kwanza tunamaliza mambo manane ya kuondoa matumaini. Lolote katika manane hayo, umma wa Muhammad ukiwa nalo moja tu, waondoshe matumaini katika ardhi kwamba watapata salama. Seuze ukiwa nayo mawili au matatu, au kama watakuwa nayo yote manane pamoja. Basi tukataja la kwanza, idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinachukuliwa na watu wenye uwezo kwa nguvu, waondoshe tamaa watu katika ardhi kama kuna salama. Hakuna salama tena, Mwenyezi Mungu akubali. Wazakatu magharaman, na umma wa Muhammad utakapoiona ibada ya zaka kuwa ni gharama ambazo ni mzigo mzito, wakaacha kutoa, basi wasingoji jingine ila wangoje adhabu tu. Wal amanatu maghnama, na kama umma wa Muhammad utachukua amana walizopewa na watu kuwa ni mali ya ngawira, yani mtu kapewa kitu bure, wasingoje jingine, wangoje adhabu tu. Halla bihimul bala, itakuwa imehalalika kwa wao balaa. Jingine, wa akrama ar-rajulu sadiqahu, mtu akamtukuza zaidi rafiki yake. Wa aqa abahu, na akamuasi akamwendea kinyume baba yake mzazi, au akamtukuza zaidi mkewe kinyume na baba yake na mama yake, au kwa upande wa mwanamke akamheshimu na kumtukuza zaidi mumewe, akawa anakwenda kinyume na baba yake mzazi na mama yake. Yakitokezea hayo kwenye jamii, basi wasingoje jingine, ile wangoje na kama tu. Thumma madha, kisha jingine lifuatialo ni lipi? Idha labisu lharira, wakati wanaume wakavaa mavazi ya hariri. Idha labisu lharira, wakati wanaume watakapovaa mavazi ya hariri, basi wasingoje jingine, dunia imeshaharibika. Laana ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu ya viumbe zaidi. Wanaume mavazi ya hariri kwao ni haramu, yamekatazwa, na ni halali kwa wanawake, lakini kiasi chao, pahala pao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, awa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, hivi kweli yule ambaye yunashau fil hilya, analelewa na kukuzwa kuzwa kwa mapambo, tabia yake ni mapambo, kupamba pambwa tokea mtoto mchanga anatobolewa herini na shikio lake kwa ajili ya kutiwa herini, anatayarishwa kwa kupamba pambwa mwanamke.
Huyu ndo anaweza akalingana akawa ndo mtoto wa Mungu huyu. Makoresho anasema malaikatu banatullahi. Oh, ama wamemtukana Mwenyezi Mungu matusi makubwa sana. Halafu wao wanachukia watoto wanawake, lakini kwa Mwenyezi Mungu anamtupia hivyo. Wao wanapenda wanaume, na Mwenyezi Mungu anasema ala awaman yunashau fil hilya, hivi yule anaelelewa kwa kupambwa pambwa, jamani, ndo mtoto wa Mungu. Wa huwa fil khisami, na yeye katika kujitetea pahala kama mahakamani vile au popote pengine, ghairu mubin, si mwenye uwezo kubainisha fasaha ya maneno akasema hasa, kwa sababu umbo lake, jinsia yake, kwamba yeye ni mwanamke, inamzuilia, hawezi kujitetea. Maana baada ya maneno mawili matatu ataangua lio aliye, mara uso wake aufiche kwa viganja vya mikono, anaona haya, kadamnasi imemzidi. Huyu ndo mtoto wa Mungu anafanywa. Kwa hivyo huyu pahala pake kulelewa na kupambwa pambwa, mavazi ya hariri, wanja kwenye macho kidogo, sijui kitu gani kwenye podari nyekundu kwenye mashavu, sijui lipstiki, kazi yake. Lakini kwa mtoto wa kiume, kijana wa kiume, kuanza kuvaa mavazi ya hariri ni nuksi kubwa katika jamii ya Kiislamu, ni kasoro kubwa, ni dosari kubwa ambayo kisirani chake hakuna jengine ila ni kukata tamaa watu kwamba watopata neema ila watapata adhabu tu, kama watawaachia Waislamu vijana wao wavae mavazi ya hariri na kuweka vidani na mikufu shingoni na kutoka masikio yao wakavaa herini kama wanawake na kuvaa mavazi ya kike kike, wasingoje jingine isipokuwa halla bihimul balau, imehalalika kwa wao mabalaa, mabalaa ambayo Mtume atayataja ni mabalaa gani. Jingine, wa idha ittakhadhu alqainati walmaarif walmaazif, wattakhadhu alqainati, na wakaanza kuchukua wanawake waimbaji wakawatunza, wakawatazamia maisha yao, wakafika mpaka kuwalipa mishahara kwa kazi hiyo, na ikawa hakuna ibada, hakuna adhana kusikilizwa wala kitu gani, ikawa watu akili zao zote ziko hapo. Leo kikundi hichi kitapiga wapi? Leo wataimba wapi? Kadabnasi itakwenda kumsikiliza mwanamke kajipamba na pengine kavaa mavazi ambayo hakutimia sehemu zake za mwili, anajionyesha. Wakianza Waislamu kuchukua hayo, basi wasingoje jingine, wangoje na kama katika ardhi. Wattakhadhu alqainati walmaazif, na wakaanza kuchukua vyombo vya muziki, wakaanza kuheshimu muziki zaidi. Pahala hapo akiingia, wameingia pahala pakubwa. Muziki ni chombo kikuu anachokitumia shaitani rajim kuwapotezea binadamu. Mwenyezi Mungu amemwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alaihim bikhaylika wa rajlik washarikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum, lakini wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Akamwambia kama unanichallenge, kama unanijadili mimi kwamba utanipotezea waja wangu, nami nakwambia wastafziz minhum, wavute katika hao binadamu, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Sauti ya Ibilisi, mufassirina wengi wamekwenda, sauti yake ni vinanda. Pahala panapoingia instrument ya music, basi hapa poni pahala hapo. Lazima watu utawatoa katika dini, lazima music utamfanya mtu kuwa mpumbavu, na music utamfanya mtu amsahau Mwenyezi Mungu. Hakuna swala, hakuna chochote kile, na matokeo yake itakuwa ni kushajiisha uovu wa zinaa zaidi. Mashairi yake itabidi yatungwe mashairi ya kushajiisha uovu wa zinaa, hakuna salama ndani yake. Kwa hivyo wakichukua wanawake waimbaji wakawatunzia maisha yao na kuweka ala za muziki kununua kwa gharama kubwa, hapo kwa hakika wasingojee jengine, watu wangojee na kama tu. Wahal asbaha linnasi, na je wamepambazukiwa watu duniani leo, min hammin, kuwa na himma ya jambo jengine, Alyauma, siku za leo, siwa almusiqi, isipokuwa jambo hili la muziki limetawala zaidi. Wallahi, mpaka kijana wa Kiislamu naye katoka chuoni hodari, msomaji mzuri wa Qur'ani, akiwa mwanamume au mwanamke, natija ya qiraa badili ya kumpatia thawabu sasa, pengine angelikuwa mwalimu mzuri wa kusomesha wengine, natija ya qiraa na mbinu za ahkami aliyopewa kwenye Qur'ani, matokeo yake anakuja kuzitumia kwenye tarab, kwenye music. Na wakati anafanyiwa mahojiano ya vipindi maalum, vipindi vya wasanii, haoni haya wala fedheha wala aibu kutaja tarehe yake, kutaja historia yake. Je, wewe mambo haya ya kufika mpaka mwimbaji kama hivi wakutajika duniani, haya mambo umeanzia anzia wapi wewe? Anasema kwamba mimi kwa hakika mambo haya nimeyapatia chuoni kule, chuoni kule mimi ndo nilikosoma Qur'ani kule, na kulikuwa na vipindi kule vya kasida kasida kule, mimi nikichaguliwa na wenzangu kwa kuonekana sauti zetu ni muwafaka sana, zitaweza kuvutia wasikilizaji na hivi na hivi. Kaanzia kwenye Qur'ani, ati ile Qur'ani ndio ilimpandisha juu, hata leo akawa ni mwimbaji. Huo ndo msiba mkubwa uliowaelemea Waislamu kwenye majumba yao, kwa watoto wao na vijana wao, msiba mkubwa. Badili ya kwamba kahitimu Qur'ani vizuri, awe ni mwalimu sasa, asomeshe watu ahkami tajwidi. Sasa matokeo yake sasa orchestra iko nyuma yake inacharaza vinanda. Sasa sauti nzuri na mbinu za kii mbalimbali ambazo ni bayati na huandi bayani za kiraa ya tajwidi anazitumia sasa kwenye muzika. Sasa mambo ya sika sasa na bayati na nahawandi, sasa amekuwa bingwa yeye, na nyuma kuna orchestra inamjua huyu kii yake ni kii ya kii gani huyu. Kwa hivyo wanampigia pahala pake hasa, wanamjua kwamba huyu anakwenda kwenye sika, kii yake ni faa, kwa hivyo wanampigia kwenye faa, na mwingine do, na mwingine mi, na mwingine hii kadha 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 kadha, kama fani hii wanavyoelewa watu wa muziki. Hasara kubwa kwa Muislamu kuwa katoka chuoni kasoma Qur'ani vizuri, alafu baadaye natija yake anaachilia mbali kitabu, anakwenda kukaa kwenye kadamnasi, mwanamume mzima anaimba. Hii ni sauti ya shetani anaitumia kuwapotezea watu. Wakifika hapo umma wa Muhammad wasingoje jengine, wakate tamaa kabisa. Kama watapata kheri katika ardhi, ni kwamba Mwenyezi Mungu atawapiga, atawaharibia maisha yao. Wasitafute watu lililowasibu, dawa wanayo wenyewe na maradhi wanayo wenyewe. Wa hal asbaha linnas min hammi alyawma siwa almusiqi, watu nadhani wamepambazukiwa leo na jambo muhimu zaidi isipokuwa muziki, walghinai, na mambo ya nyimbo, wa mushahadati alaflami, na kushuhudia filamu ama za sinema au za video majumbani. Sasa watu wote wamekuwa interest na mambo hayo. Umma, jamii ya Kiislamu iko hivyo. Wallahwi, na mambo ya upumbavu mbalimbali, walbu'd, na kila wakati wanajifukuza, wanajitenga mbali, ani dini, kwenye dini, waljahli, na kujingikiwa, bitarikhi lislami walmuslimina, kujingikiwa na tarikhi ya Kiislamu hawaijui, na tarikhi ya Waislamu hawaijui, bali yeye anaijua tarikhi ya waimbaji. Atakutajia orodha ya waimbaji wa Kiarabu wote duniani, Umm Kulthum, Farid al-Atrash, Abdul Wahhab, Abdul Halim Hafidh, anajua mpaka siku zao walizozaliwa, wanajua siku miezi yao na miaka walivyoanza kuimba, wamesoma mpaka gani na siku za kufa wanazijua, lakini hajui maisha ya Abubakar Siddiq wala ya Umar wala ya Uislamu hayajui. Anajua maisha ya waimbaji na anajua mpaka waimbaji wa kizungu vile vile, kina Cliff Richard, Elvis Presley, mpaka kina Bob Marley na mambo walioyafanya duniani na wapi wamekufia anajua, na nyimbo zote alizotunga anajua mpaka mwisho wake, na kila mashairi yote kahifadhi, lakini kwenye dini yake yuko mbali kabisa.
Kama atapishwa pahala muislamu huyo aswalishe, kwa mfano kaingia msikitini kuswali, basi hayo matapishi yatakayotoka mdomoni anapotamka Qur'ani hapakaliki, bora atapike mbwa. Pengine matapishi ya mbwa unaweza kustahimilia kidogo, ukachukua maji na ufagio ukafagia, ukastahimili pua yako, lakini matapishi atakayotoa Muislamu wakati anatamka Qur'ani hapakaliki, matusi makubwa mno, uvundo unaomtoka hatari kubwa. Thumma madha, kisha nini tena baada ya hayo? Wa ukrima rajulu, jengine katika hayo manane, na pale anapotukuzwa mtu makhafata sharrihi, kwa kuogopewa shari yake. Anatukuzwa mtu kwa sababu ana shari. Hebu mjipendekeze wewe, kwa sababu anaogopewa shari yake. Si kama anatukuzwa kwa sababu ni mwanachuoni, si kama anatukuzwa sababu yeye ana Qur'an atawapa watu. La, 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 la. Anatukuzwa kwa sababu ni mtu mbaya sana, kama hukumtukuza atakuua. Basi likifanyika hilo kwa umma Muhammadi, wasingoje jingine, watu wangoje na kama tu. Wa ukrima rajulu, endapo ataheshimiwa mtu, endapo atatukuzwa mtu, endapo atapewa hadhi mtu, makhafata sharrihi, basi kwa sababu ya kuogopewa shari yake. Thumma madha, baada ya hapo jingine nini? Jingine, walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, na itakapotokezea kuwalaani watu wa mwisho umma huu, kuwalaani wa mwanzo, wakawatukana wakawasubu. Ikawa leo kuna watu duniani wanamtaja vibaya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wala wakitajwa watu kama hawa husikii Muislamu kusema radhiallahu anhu, lakini wengine wakitajwa basi huruka mtu qaddasallahu sirrahu na hivi na hivi na hivi na hivi, na kuja na kuthubutu mpaka kuwalaani watu wa mwanzo, watu wa mwisho wanalaani watu wa mwanzo. Tena pengine mtu hakufika popote, hana lolote, anathubutu mtu kumtoa maanani Imamu Ahmad bin Hanbali, anamtoa maanani Imamu Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, anamdhalilisha na kumdharau Imamu Malik ibn Anas kwamba hawakujua kitu, kwamba wao, na anathubutu kusema makafiri, kwa sababu atakapotamka mtu kafiri leo hii kwa kumwambia mtu yeye anafunga na kufungua mwezi anapouona popote au kupata habari popote, kama atamwambia ni kafiri, kafiri sio yeye, kafiri Ahmad bin Hanbali, kafiri Imam Malik ibn Anas, kafiri ni Nu'man bin Thabit. Maana hayo mambo yametoka kwao, wao ndo waliona hivyo. Katika upande wa maimamu wa Kisunni, rai ya imamu mmoja tu Shafi'i ndio iliyokwenda kwenye hayo mambo ya maana kila mtu na kuona pahala pake na hivi na hivi. Na huyo Shafi'i halaumiwi, anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, mimi msichukue rai yangu na kauli yangu, ikisihi hadithi ya Mtume basi na mimi niko huko huko, nahamia huko na ninawacha maneno yangu. Basi wanalaaniwa leo maimamu kwamba hawana maana kwa suala hili. Watu wa mwisho wametokezea kwamba wana maana, wanajua, wanajitukuza, amri ziko kwao, na maimamu hawa hawana maana hawa. Ikifika steji hii, ondosha tamaa katika ardhi kwamba itafika salama. Hakuna salama. Hala bihimul balau, itakuwa imethibiti, imehalalika kwa wao viumbe kutokezea balaa. Wakati gani huo? Wakati walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, watapowalaani watu wa mwisho wa umati huu kuwalaani wa mwanzo uliopita nyuma huko. Imam Malik ibn Anas anasema ma lam yakun al-yawma dinan, lolote ambalo halikuwa ni dini wakati huo wa masahaba kwenye karne tatu bora na matabiina, anasema fala yakunu al-yawma dinan, wasidanganye Waislamu, haliwezi kuwa leo dini. Hawana nafasi watu ya kuwalaani watu wa mwanzo, wao hawana maana, hawana nafasi kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, La yastawi minkum man anfaqa min qabli lfathi wa qatala, hawawezi kulingana aliotoa mali yake leo hii duniani, hawezi kulingana man anfaqa, kulinganisha na wale ambao wametoa mali zao min qabli lfathi, kabla ya fathu ya sulhu ya Hudaibia, waqatala, na wakapigana katika dini ya Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa sawa. Min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu, kulinganisha na wale ambao wametoa mali zao na roho zao baada ya kupita hao, yani baadaye, hawezi kulingana kabisa kabisa. Ulaika, hao wa mwanzo, a'zamu darajatan, wana malipo makubwa zaidi, wana daraja kubwa zaidi. Ulaika a'zamu darajatan, wana malipo makubwa zaidi min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu. Lakini wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao madhali ni Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaahidi mema kama watakuwa wanakwenda kwenye njia ambayo mtume kaja nayo. Likifika hili vile vile kufanywa na Waislamu, laana akhiru hadhihi lumma, watapowalaani watu wa mwisho umati huu, au walaha, kuwalaani watu wa mwanzo wake, basi wasingoje jingine, watu wangoje adhabu tu. Madha yahduthu, kitatokea nini? Idha hadatha kullu hadha, pindi yakitokezea yote haya au pengine baadhi ya haya.